Acha.
Wewe.
Mzae wacha.
Na nyinyi wazee.
We.
Ah.
Kama umeshindwa na maisha si usaidiwe bwana.
Maisha ni maisha gani wewe?
Mimi saizi nataka unisaidie urudi kwako.
Unalala bibi yangu wewe.
Tunasikia unasema wewe una bibi mzee.
Hauna una adabu.
Unataka kuongea vibaya?
Mbona umecheka?
Tuliongea na mama Pricky na baba Pricky. Sasa unajua mama Pricky wameamua kurudiana na baba Pricky. Wameamua kurudiana na baba Pricky.
Yes, you have become very understanding woman.
Aha.
You are understanding woman now.
Yeah, sasa after kurudiana tukakaa chini, tukaelewana, mama Pricky hadi akakubali nikuwe bibi yake wa pili.
That's a lie.
Yetumia maprika ya kwe.
That's a lie.
Mama Pricky amekubali nikuwe bibi wa pili kwa huyu.
Nataka uwe na maisha mzuri and I will be closer to you sasa. I want to monitor you as a father. Maana naona sasa hata hizi tabia unazo hivi unaongelesha wazee hivyo mpaka ule sasa lazima nikae karibu
Kenye mmevuta.
Tumevuta nini?
Shauri yenu.
na wewe.
We.
I want to mentor you.
Hakuna kitu. First of all, I know my mother well.
Una heshima.
Sawa. My mom has my mom.
Your mother will be there na mama yako mdogo. They'll
Aya, mbona
My mom.
be there.
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawaida mjua kwa tunafaa, mjua kwenye tunafanya. Guys, unajua Violet amekuja manzi yako hapa hivi na mnakumbuka daktari alikuwa amempea siku 2 arudishe title deed, unaelewa? So kuna story yenye wamekuja nayo na baba ya Pricky, unaelewa? So wamekuja, kuna mambo wamekuja wamesema wanataka kusema kwanza, umeelewa?
Muite Mathew, baba Pricky wapi?
Mr. Mathew, Mr. Mathew wewe.
Ati umesema huyu nani?
Mathew ni kusema nini?
Umesema huyu ni nani?
Mwite wewe, ita wewe, shida iko wapi?
Yeye kwanza tabia yake ni kununua nunua watoto. Ananunua watoto ule mzee.
Hakukuzaa, hakukuzaa.
Ndiye ako na mtoto wetu, ndiye alinunua mtoto wetu.
Enda. Ndo alinunua mjukuu wako huyu mzee.
Kumbe ni wewe ulikuwa na bibi yangu wewe.
Mzee, mzee.
Eh? Eh?
Usimpige mzae.
Ulikuwa na bibi yangu wewe.
Sawa, wacha.
Eh?
Sasa mzee lazima
Eh?
Mzae wacha basi.
usaidiwe mambo.
Wewe unisaidia
Lazima usaidiwe mambo.
Mzae wacha.
nini? Nisaidia nini?
Lazima usaidiwe mambo.
Nisaidia nini wewe?
Sisi nataka kusaidia urudi kwa boma yako.
Mzae
Ah, mimi
Mzee ni nini?
mzae wacha.
Wewe. Na
Eh?
Mzae wacha.
nyinyi wazee.
Wewe.
Kama umeshindwa na maisha si usaidiwe bwana.
Maisha ni maisha gani wewe?
Mimi saizi nataka unisaidie urudi kwako.
Unalala bibi yangu wewe.
Tunasikia unasema wewe una bibi mzee.
Hauna una adabu.
Unataka kuongea vibaya?
Mbona umecheka? Wacha mzae basi, kaa chini.
Huu mzee kama hana kwake, kama ameshindwa na bibi, sio usaidiwe.
Matthew, why are you speaking?
Ona vile anakaa.
A man that is sleeping with everybody.
Sasa shida yako iko wapi?
Analala na kila mtu alafu anaongea.
Lazima watu wasaidiwe.
Acha, tulia.
Wanasaidiwa nini?
Watu wote hawana roho safi kama wewe msichana.
Hata wewe uko na mwili msichana, uko na mwili yako, si unataka
Wewe usiniongeleshe kwanza venye
Unasikia?
kunipiga? Ona huyu.
unataka. Ona huyu msichana
Wewe usimkaribie bibi,
Wacha, wacha.
unaongelelea watu.
usimkaribie mke wangu.
Don't even touch me.
Unasikia?
Ni heshima.
Wewe
Ni heshima yako.
Wewe chukua mtoto wako mrudi Gishagi.
hata kama ni baba yako simuguze.
Heshima, ona huyu
Wacha.
Funga mdomo.
msichana.
Chukua mtoto wako mrudi
We.
Kumbanya zimejaa tu ujinga na mnafiki.
Gishagi. Ama hata una mahali ya kukaa.
Sasa enda huko.
What kind of a man is you?
Haya, tulia basi.
Kugongewa ni kawaida kama uligongewa.
Cause you are a good one. Cause wewe ndo mzuri. You abandoned your family.
Kama uligongewa ulifunzwa.
Wewe uliachana na familia yako.
Kaa chini, kaa chini usisumbuliwe.
Hey,
Haya, kaa chini
Enda.
excuse
basi.
Usipewe pressure na hawa watu.
tafadhali Pricky, ongelesha mzee wangu na heshima.
Huyu amesema amekuja na title deed, so ndio maana
Kaa chini.
Ongelesha mzee wangu na heshima.
nime So huyu ni mzee wako.
Angalia huyu msichana zile vitu unaniambia.
Huyu ni mzee wangu.
Sawa basi. Mlienda mkakuwa bibi na bwana, sawa. Kaa chini Pricky.
Wewe kama huyu kwanza huyu.
Huyu nini? Huyu nini?
Huyu si ni mtoto wako?
This brat.
Do I not belong to you?
Eh?
Do I not belong to you?
Sasa uongeleshe mzee wako na heshima.
Mimi si wako.
Ongelesha mzee wako na heshima.
He did not raise me.
Chukua huyu akuwe baba yako. Si tunaweza
Namwongelesha na heshima gani?
Kwani
Ana
maliza hiyo.
alikuzaa?
deserve heshima. Ana deserve heshima gani?
Alikuzaa?
Ulikuwa unatafuta baba, chukua huyo twende.
Kwenda huko.
Haya, kaa chini basi.
Can we go? Si tumemaliza?
Respect yourself, old man.
Sioni kama kuna jambo la muhimu hapa tafadhali.
Munipe title deed, mnaniambia nini?
Kenya tumekujia hapa ni story nyingine mzae.
Ai.
So wewe tulia.
Na sasa ingine inatoka wapi?
Sawa?
Title deed mtoe.
Sasa yeye amekuja na mambo za
Mzae.
Si last time tulikuja
vita.
Senge wewe.
ukasema kuna title deed inahitajika sijui nini.
Mtoe basi. Where is it?
Na sasa ni nini kelele unaleta mi?
So nani amekuleta hapa? Si ndio umekuja na huyu? Ukasema
Mlete title deed.
Hao wanakuja na story difference yenye hatujui. Si mtulie tuwapatie title deed zenyu na mtulie.
Hujui nini? Kwenda huko.
Huyu hata hataki kusaidika.
Hata mwache.
Munipe title deed.
Hata hataki, hao ni wenye hawezi saidika.
Mlete title deed.
so
Wewe ulituita last time ukatueleza hapa tukapanga, ukatuamba tusijui tupange hivi tufanye hivi. We sort this thing.
Wacha nini kwenda?
tulia tulia.
Kwa nini mna mianda title deed tu?
Are we hapa tuko kuleta dispute ama tuko ku find solution?
Anakuja
Respect yourself.
And that's why tumemaliza, tumeacha kufanya shughuli zetu tukuje.
kutusomea. Unakuja kutusomea kwani hapa tuko shule?
Wewe tena umeanza mdomo.
Sasa anataka mpaka kunichapa.
Sawa, tulia basi, tulia.
Tafanya?
Nini umetuitia hapa?
Si mimi sijakuita.
Just be that tumalize.
Mimi sijakuita unajua. Si huyu ndiye alikuwa anakuja na title deed amekuja na yeye.
Mulete.
Na akakwambia there are things we have sorted.
Si ndio? Kuna mama anataka kusema. Yes. So sasa tulia tu hivyo then atuelezee. Sawa.
Yale mambo vile yamepangika. Solution, we are here for solution, right?
Yes, si anafaa kuja na title deed leo, si ndio?
Then get it.
Na sasa si watulie tuwaambie yeye, wataki kusikia.
Sasa wewe tulia. Mzae, umesema ulifukuzwa home, si ndio? Sasa wewe tulia tu hivyo utatuambia ni kwa nini ulifukuzwa home, si ndio?
Ana shida, they are home for elderly, anaweza pelekwa.
Haya.
We nyamaza. Mtu wa kuwekwa.
Mtu wa kuwekwa maifutu we.
Haya, sasa wapi title deed?
Kuwekwa kupewa.
Title deed unajua kuna vile tuliongea na mama Pricky na mama Pricky, kuna vile tuliongea na mama Pricky na baba Pricky.
Yeah, tell them the truth.
Sasa unajua mama Pricky wameamua kurudiana na baba Pricky.
Wameamua kurudiana na baba Pricky.
Yeah, she has become very understanding woman.
Aha.
She is an understanding woman now.
Yeah, sasa after kurudiana tukakaa chini, tukaelewana, Mama Pricky hadi akakubali ni kwe bibi yake wa pili.
That's a lie.
Eti mama Pricky akwe ukwe?
That's a lie.
Tulia.
Mama Pricky amekubali ni kwe bibi wa pili kwa huyu. Sasa si unajua tulikuwa tuna date.
So hiyo inaingiliana aje na title deed?
Si utulie sasa ndo naendelea, tulieni.
Now this is official now. Now this is official. They have agreed.
Sasa si beba chani waelezee.
So how can my mom agree to that nonsense?
Tulia nikuelezee.
Mamangu ana agree aje na anajua anakujua umekuwa ukilala na nani na nani.
Sisi tulikaa chini. Si wamekubali kurudiana,
Sio wewe unaoleka.
Tulia tu.
after kukubali kurudiana, si tukakaa chini sasa as a family tukadiscuss.
So endelea.
Sasa after kudiscuss, si tukaona haja, hakuna haja turudishe title deed, tushaamua tunaenda kuishi kwa nyumba ya Nairobi. Sasa hiyo sasa haja gani nirudishe title deed?
Kuna vitu unatumia, kuna vitu dem anavuta, kuna vitu unatumia.
Vitu gani? Tulikaa chini tuelewane. Ona huyu, wewe ulikuwa na sisi, si utulie upangwe.
Hizo nini? It doesn't matter. Mnapanga je kwa property si zenu?
Tulia property nini?
Huyu mtu alisema anafanya kazi gani?
Si tunaenda.
Tulia Pricky.
Alisema anafanya kazi gani?
So
Niambie, alisema anafanya kazi gani?
Haikuhusu.
si ni mtoto wako?
Sasa kama ni mwanajeshi anataka kuleta mpaka vita hapa kwa boma.
Haikuhusu.
How you solve things military is not how we solve at home.
Msipokuwa mkijaribu kuongea vibaya. I don't care.
This is a family thing. Leo hata naona ni yeye alikuwa anaharibu mama yake. Mama yake has come back to the senses.
Tulia.
Maana kitu ya muhimu ni familia. Sio unafuatana na makazi na mapesa huko hata umesahau na familia. Mpaka sijui ni wewe ulitupa bwana yako ama ni yeye alikutupa. Your wife, your mother now has come back to senses.
Nyamaza.
And maana huyo mama yako waliongea na huyu women to women. Wache yeye aeleze how they have come for a solution. Maana tuko hapa tupate solution, si ndio hiyo? Tumalize tuende shughuli zingine. We kama hutaki kusaidika kaa hapo. Lakini
So solution gani mlifanya meeting?
Akona mdomo mingi. Sisi tulikaa chini tukaelewana.
tell them vile mmeongea.
Sasa tukaelewana, hakuna haja turudishe title deed juu tutaenda kuishi kwa hiyo nyumba.
Mkaelewana nini? So nani ako na title deed?
Title deed hata nilimwonyesha pali iko, anajua hata sasa nikimwambia aende alete anajua.
My mom.
Tulielewana, yes. Aish,
My mom.
So wewe utakuwa bibi ya pili.
si nilimu. Mimi ni mtu wake, nitakuwa bibi wa pili, niko sawa.
Na mtaenda kuishi wapi?
Nyi mko sawa?
Si tutaenda kuishi kwa hiyo nyumba huko Nairobi.
Nyumba yangu. Mwende mkaishi kwa nyumba yangu.
Sasa si mimi ndo niko na title deed jamani.
Mumekaa chini mkaamua hivyo.
Huu msichana alisema mimi ni baba yake, si ndio?
Sasa
And as a responsible husband, I don't want to deny that.
As a responsible what?
Kwa sababu sasa mama yake ametulia, eh?
So umeekelewa?
No.
Umeekelewa?
Walisema na nikakubali.
Ukasema ukakubali, am I your daughter?
Kwa sababu mama yake have come back to senses.
Am I your daughter? Is a question. Am I your daughter?
I can agree that for the sake of your life. Nataka uwe na maisha mzuri and I will be closer to you sasa. I want to monitor you as a father. Maana naona sasa hata hizi tabia unazo hivi unaongelesha wazee hivyo mpaka ule sasa lazima nikae karibu
Kenye mmevuta.
Tumevuta nini?
Shauri yenu.
na wewe.
We.
I want to mentor you.
Hakuna kitu. First of all, I know my mother well.
Una heshima.
Sawa. My mom has my mom.
Your mother will be there na mama yako mdogo. They'll
Aya, mbona
My mom is traveling,
be there.
By the way,
but I will ensure my mom is supposed to be traveling. That is why she's not here. But I will make sure that she cancels whatever it is that she's doing so that she can come and confirm this nonsense.
Muite. Nonsense, muite.
Mnasikia? This is nonsensical. Do you think my mother can sell me out like this?
Muite.
Your mother cares for you.
My mother cannot sell me out. She cares for me. That's why she raised me.
Does she care for you?
That is why she took care of me.
Na si huyu ni baba yako.
That's why she needs a father figure
Where?
Kwani we mambo ya
around you.
Where?
wazazi na unaingililia, kwani wakirudiana kuna shida inakuuma nini?
Wewe kwanza unaongea
Nini? Ona huyu
Ai we,
unasema nini?
msichana.
Huyu dem
msipigane.
Ati nasema nini?
anaongea anasema nini?
We tulia.
Wacha, tulia.
Unajua mimi
Ati bibi wa
Tulia.
ni mama yako wewe.
pili. Mara tena amekuwa mama.
Mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako. Ona huyu
Tunakuangaje wewe?
Ah, we.
msichana, mimi ni mama we.
We.
Tunakuangaje wewe?
Usimguze mke wangu, usimguze mke wangu.
Mjiheshimu.
Ah.
Mnataka kureap where you did not sow.
Hebu ona huyu msichana.
Mnataka kureap where you did not sow, si ndio?
Ah, we.
Mama, mimi ni mzazi wako, ni heshima.
Unahitaji huyu.
Mzazi wangu mdomo yako.
Mimi ni mzazi wako we.
Kwenda huko. I am about
Ati kwenda huko.
Kuja, kuja, kuja. We msichana.
Ah,
Usiniite hivyo.
Na huyu.
mzae kaa chini.
You need somebody to take care of you.
Jiheshimu. Why?
That's why you need 2, 3 parents.
All those years that you've not taken care of me.
And that's why you are ruined like this.
Nishawaambia, si mna insist my mom did all this. See, you're insisting that my mom is part of you.
Your mother needs you to be a good
Mna insist hivyo, si ndio?
Tulia tu.
person. There must be a father figure in your life. And that's why I have to come in.
So hata wewe logbook urudishi juu mnarudiana na mama yake.
Sasa narudishia nani?
Mimi hakuna, mimi mwenye ataniambia kweli is my mom.
Logbook iko nyumbani.
Nyinyi wote mnaniambia nonsense.
Title deed iko nyumbani.
My mom
We are doing all this for the sake of
I'm just bringing,
So
your
I'm going to
we
life.
call her
ulikuwa
Huwezi potea.
and ensure ame cancel deals zake zote.
Kaa hapa. Take good care of your mother.
Ame cancel ku travel kwake so that she can come here and confirm this bullshit.
Get used to your mother.
tukidiscuss ndio ndo unaleta mdomo mingi.
So wewe sahi
Lazima
Najua mama yangu.
wewe ni sasa wewe utakuwa mama ya huyu mdogo.
akufunze maadili, lazima akufunze maadili.
Anafaa
Huyu
Ati akwa mama
kuniheshimu kama
mamake mdogo
yangu mdogo.
mzazi wake. We niongeleshe na heshima wewe.
amfunze maadili.
Heshima gani?
We msichana una adabu kwa nini hadi kwa mzazi wako?
Tumia heshima yako vizuri, kwenda huko
This is a very
Kwenda huko,
idiot.
hard working woman.
mimi ni mzazi wako, penda usipende.
Kwenda huko jiangalie.
Wewe unajua huyu ako na watoto?
Kwani watoto wanakulana? Watoto ni wanyama?
Si ni watoto kama huyu.
She has been sleeping with my husband.
So unajua wako na watoto, huyu ako na watoto.
Huyu ana watoto na huyu ni mtoto. All children need to be put together.
So hao watoto sasa mtaenda kuishi kwa hiyo nyumba nyinyi wote?
Ati yeye na watoto wake
Hao ni sisters
Eh, si we are
watatu.
wa huyu.
Eh?
family.
Ni sister wadogo wa huyu sasa.
Idiot.
Ni mandugu na madada wa huyu.
Mnafikiria aje nyinyi?
We tulia, ni nini?
Wamfunze maadili, wakae pamoja.
Kwani utaki family kwe together wewe?
Which together?
Wewe mbona unaenda kuamua kupenda huyu sasa kwa bibi ya pili?
Acha nikuambie kijana. No, we are not here to discuss family issues, eh? And this is not a family forum. But kama wazee wa nchi wanataka nchi ikuwe nzuri, the basic of a country is family.
Ah, that's nonsisensical.
Bana wewe
Na mama yake,
Huko unakumbuka hivyo
Tulia tu, tulia tu.
sikiza msichana, mama ya huyu amekubali kurudi kwa familia.
mzae akiongea msikilize. Ni nini wewe uko na kierere?
That's a lie.
Aha. No, tulia tu, tulia.
That's a lie.
Women cannot do without men. That's for real, eh?
Eh.
Na huyo mama anapenda huyu msichana yake sana. Lazima kuwe na watu that they will mentor this young lady.
Who told you I want you to mentor me?
And that's why I've come in.
So when
Turudiane naye. Na kwa sababu yeye pia is like business, unasikia na safari ana pale na and I want to put my life straight, eh? Sitaki msikie ati alikuwa huku alikuwa na huku. I want another wife to be closer to me. Akienda hizo safari zake anasema sema, at least I have somebody to take care of me. And also take care of this young girl. I'm not all doing this because of myself as well. Huyu ni very hard working lady. Anajua kupanga mambo.
So you see hard working.
Atamsaidia kujipanga.
Hard working. Na the
So wewe ni mentor.
Eh?
Tulia.
Wewe usi ni
Baba yako jangili. Baba yako jangili mara ya tupu hii. Hata huyu mama utatupwa wewe.
Haya mzae tulia kwanza.
kutupwa nini?
Tulia.
Kutupwa nini?
So mzae wewe ni mentor.
I'm not a mentor. I'm a father. She said that I'm her father.
So umesema huyu anafaa kuwa na mentor.
That's a father figure. Lazima akuwa hapo kumrekebisha.
So wewe ni father figure.
Uone vile anaongea, unaona vile anaongea, hawezi mheshimu mama yake.
Sasa nimekuwa mtu mzima, si nimekuwa mtu mzima na bwana na
Una heshima wewe.
Hawezi mheshimu mama yake mdogo.
mtoto ndo anakuja saizi kunimenta. Unakuja saizi kunilea, unilee wapi?
Huyu atakusaidia.
Where do you feel that I'm incomplete?
Even if you don't respect me,
Where do you feel that I'm incomplete? Respect is earned.
who went to look for me? I looked you or you looked for me?
Respect is earned.
Of course, usikatae, unahitaji baba, my friend.
Nahitaji nini? Nyinyi mmekuja hapa mjaribu kusquander vitu sio zenu.
Wewe usitupoint your forehead.
Muongeleshe mama
Title deed, kila kitu
Usitupoint title deed my foot.
mdogo.
mtanipea, and I've told you, mnashinda mkisema my mom.
Mwambie tafadhali, if you are going to
I am going to
Hana heshima
continue with this,
bring my mom.
msichana.
address huyu kama mamake mdogo.
Hana heshima hadi kwa wazazi wake.
Wazazi wa gani?
So wewe ni mzazi wake.
Mimi ni mzazi wake.
Ni mamake mdogo.
Unataka kunipiga?
Wazazi wa gani?
Ah, wacha.
Ona huyu msichana.
Wazazi wa gani?
And you need to meet your other brother and
Kaa huko, wacha.
Utaniheshimu.
sisters.
So
Shame on you.
Need to...
kuna wengine nje.
Hapana, watoto wa huyu sasa ni mandugu na madada wa huyu.
So ni wako ama ni wako ama ni
Si sasa si we are family.
What happens? Now it's my wife. Those are the children I'll take care of.
Eh.
Na alisahau wake.
To mix na hii pamoja.
Ushaona mwanaume ako hivi.
Wamsaidie.
We tulia
Have a seat.
Like this man
upangwe.
Bro, tafadhali nakuomba tu.
abandoned me, but he is ready to raise other people's children.
Tafadhali karibia hapa.
Sasa nauliza.
Maana huyu
Muna insist mama Pricky, mama Pricky, mama Pricky.
wacha mzae aongee.
tunakuinsist kwa sababu ulisema yeye ni mwanajeshi. Sasa unajua hiyo hasira ya huko kazini na hiyo isolation analeta kwa familia.
Ndio unatuletea hapa.
That's why we are understanding you.
Una adabu.
Sawa, sawa.
But your mother will take care of you.
Haya wewe wacha.
Anauliza nani?
Utamsaidia.
Sawa, tulia tu.
Anaambia nani hivyo?
Muongeleshe pole pole. He's a young girl, he's a young girl.
Tulia, tulia.
Take care of her.
Nafaa kumfunza adabu kama mzazi wake. Kwani anataka
Mshughulikie kama mtoto
So taito
kuniongelesha kama maid?
tafadhali.
Wame insist my mom.
Usikuwe na hasira, usikuwe na hasira.
Msafiree. Wame insist my mom.
mbona ukuja na mama yako? Si umekuja na yeye?
Nimeshinda nikiwa my mom is supposed to be traveling.
Ni hasira za kazini, wachana na yeye.
Sawa. Nimewambia my mom is supposed to be traveling and I'm telling her to come here right now.
Is traveling, you are traveling to work.
I cancel the travel plan. Sawa. Akuja hapa confirm hii nonsense ya watu.
Hebu mimi nikae chini tafadhali.
So tulete daktari wa punish ama tulete
Hebu mimi nikae chini.
We have to bring my mom first. There is
Siko sure.
confirm.
no need for daktari first of all. My mom has to come. Because wame insist my mom, my mom, mama Pricky, mama Pricky, my mom akuje kwanza. Aniambie kama hii kitu anasema ni ukweli ama ni uongo.
Na angalia hii msichana kama iko na bunduki.
But I know my mother well.
Si anasema ni jeshi, akae chini.
Hii ni upuzi. Before daktari akuje, I am bringing my mom. Sawa.
A confirm kama ukweli title ako nayo.
A confirm kila kitu. So amesema title deed na kila kitu anajua pale ameweka. Ameweka aje?
Vitu za familia ziko sawa.
My mom cannot lie to me.
Sawa, tulia hivyo basi. Sawa, kuja ukae.
Vitu za familia ziko sawa.
Vitu za familia ziko sawa wapi?
Wewe uko busy hata una time ya familia usini.
We kwenda huko.
Ona huyu msichana.
Haya.
Unajua msichana nitamtandika mimi.
Tulia.
Jaribu.
Tulia wewe.
Muunderstand tu kama mtoto.
Anajiona ni jeshi ati mimi binduke inishtui.
Muunderstand kama mtoto.
Sisi hatushtuliki sisi.
Unajua
Haya, tulia basi.
Muunderstand kama mtoto wako, unajua?
Msafiree, unajua bunduki ya matako haiponi.
Tu wacha, wacha.
Haiponangi, haitapona, ni mafuta itakuwa inamwagika
Tulia.
Si tutaona, ona huyu msichana, ona huyu
kwenda huko.
Sasa huyu atasaidika aje?
mwanamke. Hebu sikia huyu vile msichana ana heshima.
Sasa mmeenda mmeconvince mama ya Pricky, mmeingiza box.
That's a lie.
Box ya nini?
Hatujamconvince sasa si.
Sawa mzae.
He's a grown up person.
Sawa, tulia tu hivyo basi. Mzae, ulisema ulifukuzwa?
Mama, unajua jambo moja, nilifukuzwa kwa boma. Ati nikaambiwa usiporudi huko sini nikaonekana.
Pia wewe tabia yako mnataka tu kuniona mkule tu mali yangu.
Mama, unajua tu ni wewe tu usaidizi wangu. Please, please nakuomba. Nakuomba.
We kwanza wewe, hizi story zote si ati you didn't know.
Ulikuwa unajifanya huko unajua what was happening.
Sikujua mama, sikujua.
Si pia ulikuwa ukitaka niletewe bibi mwingine kwa boma.
Sasa hiyo ilikuwa mpango wa mama yako.
Sasa angalia venye anajitoa, unajitoa, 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 unajitoa.
Anataka kukuambia mambo hapa, ndio maana nimemleta pia. Aseme ajue.
Niambie, haya sawa, niambie.
Umefukuzwa.
Nilifukuzwa mami. Ne, ni bwana yako.
Na nani tena alikufukuza?
Judas. Judas.
Judas na mama yake walikufukuza kwa boma.
na mama yake.
So hujakuwa ukilala kwa boma.
Hata kwanza nalala kwa kichaka huko. Niko na tabu sana mami, nisaidie.
Hata
Usipo kama hauko karibu.
Hii sielewi kwa nini amefukuza mzae, sababu hiyo nyumba hata yenye mnaishi mimi ndo nimekuwa mimi ndo nilirenovate yako kashamba, mimi ndo niliongezea ikakuwa shamba kubwa. So amekufukuza on what grounds? I still don't understand. Amekufukuza kwa nini?
Sasa nataka
Na wote hapo ni kusaidiwa, wamesaidiwa.
Sasa nataka waje watueleze sababu gani. Na wananiambia usiporudi huko nisinikanyange. Tafadhali mama.
Kwani wewe ulifanya huyu akaenda? Wanakuambia usiporudi.
Ati?
Wewe ndio ulifanya huyu akatoka kwa boma.
Si ni tabia za juu.
Hapana, sio mimi nilifanya.
Shame on those people.
Nilifanya.
So wameinsist mpaka nikuje ndo wakwache ukuje kwa boma.
Ndio.
Lakini first of all, I know you that issue. Nimesikia venye umesema, lakini the most important thing, I have to bring my mom. I have ensured that hizo travel plans za mamangu zote ame cancel, on hold zote, so that she can come here aconfirm upuzi hao watu wawili. Upuzi yenu. Upuzi yenu. Mwanamke ni wewe.
Vile anaongea kama mimi baba yake.
Baba yangu kwenda huko.
Nimesema haolewi kwa hiyo boma. Kijana huyu mzee awe msichana yangu. Sasa kama hii ndio hawezi enda kwa hiyo boma. Hawezi oleka kwa familia kama hii.
Kwani iko na hii familia iko na?
Ananipanga.
Sasa kama mpaka wanafukuza baba yao. Sasa hii msichana we are trying, tunajaribu kusaidia huyu msichana. Alafu tena aenda kwa familia zingine zenye mashida.
So hizi vitu zenye ulikuwa unafanya Wewe ni baba yake na
Kwa hiyo familia.
Nipange.
wewe ni baba yake.
Ananipanga aje?
Hizo vitu zenye ulikuwa unafanya wewe ulikuwa unafanya vizuri kama baba.
Sasa ndio Astahili kufanya vile baba yake alifanya ama babu yake.
mpaka mtoto.
Akae maisha yake ambaye atasaidiwa na mamake mdogo na mama yake na mimi nikiwa pale. Akuwe msichana mzuri hata kama atatusaidia asaidie nchi.
Wewe ndio the most corrupt person hapa hata.
Lakini kwa
The most corrupt person.
Tusaidie.
Munisaidie nini? Hata usikie aibu.
Wewe ndio baba Judas.
You're not even ashamed. You're not even ashamed considering Violet has been sleeping with my husband and then you're sleeping with her.
Sasa shida yako ni nini?
Hata msikie aibu.
Shida yako ni nini? Si watu change.
Shida yangu ni hiyo.
Watu who change, my friend.
Watu change nini?
Where is your husband?
Wewe unataka
Tulia nikupange. Hii utaongelesha bwana wangu vile unataka wewe.
Where is your
Kama huna heshima kwa mume wako, mimi acha ona huyu.
Ah, wewe.
Hey, unanichezea.
Sasa hii
Eh, huyu ako na boss boss boss. Kibosi bosi huyu leo unaona? Eh, sasa hivi waambiwi.
Ah, unajua sasa lazima ni respect mtu wangu.
Kitu cha Kitu cha kwanza, wanawake ama wamama ama wote hata hivi nyangarika ya kawaida wanaachwa kwa ajili ya mdomo. Uliona mama yake? Si mama yake pia wanakaa kama yeye.
Juu uko na tabia mzuri. Tabia yako ni mzuri.
Naweza kuwa sina tabia mzuri na unaweza kosa kunisikia.
Na jeans zimetoka wapi? Jeans zangu zimetoka wapi?
That's why That's why nimekutafutia
DNA ni yako.
Kwa mama yako, kwa mama yako.
Tabia ni ile ile pale.
Mimi sijaona hiyo tabia.
Ndio nimekutafutia mama mdogo
Sijaona hiyo tabia.
Wewe hata unaongea nini?
Nini? Sina kutetea bwanangu.
Watoto wako unataka kuleta wakuja waishi ati muishi kwa nyumba yangu.
Si ni shauri yako. Utatii my friend, utatii. Utatii wazazi wako.
Ukuje, muishi kwa nyumba yangu mimi.
Utatii wazazi. Itabidi utii.
Magari zangu mkuwe mnaendesha.
Kwa ajili ya maisha yako.
Ona huyu.
Zile vitu mmevuta itabidi mumeamka.
Tumevuta nini?
Mumeamka.
Tumevuta nini?
Mumeamka.
Ukituangalia hebu hii heshima yetu sisi tunakaa kuvuta anything. Bebe sikia huyu. Ati tumevuta nini? Huyu usini bwana wangu ni bebu wangu hani ama?
Huyu ni mke wangu. Mama mama mdogo wa huyu.
Wewe ni mfanyikazi umepandishwa cheo kidogo.
So reason ya kutorudisha title deed ni mmeongea na mama ya Pricky. Mbona ile time mlikuwa mnaenda hiyo meeting kuongea, mbona mkubeba Pricky?
Sasa si
Ni mtoto. Ilikuwa maongeo ya wazazi.
Alafu huyu Huyu anapenda kupeyuka vitu.
Huyu ni mtoto.
Hatuwezi mbeba mali watu wakubwa wanaongea vitu za familia.
Wazazi walikuwa wanaongea.
Sitaki nipige huyu
Mama mkubwa ya huyu na huyu mamake mdogo wameongea, tukasikizana sisi wote.
So wewe unarudiana na mama ya Pricky.
Tunarudiana kwa ajili ya maisha ya mtoto wetu.
My mom
So wewe ndiye alisema wewe huyu bibi ya pili.
Si mnasema ati
Si alisema nioe, alikubali maamuzi yangu. Nilimwambia Nida
So title deed yeye ndiye ako nayo. Anajua kila kitu.
Anajua kila kitu, anajua kila kitu.
So
Si umuite kuja
Confirm chenye
So akuja
Tumevuta bangi.
Sio yeye yuko nayo, ni huyu alikuwa nayo.
Muite.
Vitu.
Last time we agreed that.
Hawako sawa hawa watu.
Hatuko sawa nini we?
Na mahali iko hata mama huyu anajua. Na kwa sababu sasa ni wake wenza, Wameongea na wamesikizana.
Oh.
Vile hiyo mali ya familia. No, we are trying to see vile hii familia itasimama ikiwa na mama ya huyu, mamake mdogo, wale ndugu na dada wao tuwalete, tukae kwa nyumba yetu.
Mali ya familia. Wewe mzee uko sawa?
Wewe umejenga nyumba?
Wewe uko sawa?
Tulia tu. Wewe umejenga nyumba?
Si nyumba yake ni yangu.
Na huyu itaenda kukaa wapi?
Hey.
Si huyu ni mke wangu.
Oh, wote kwa hiyo nyumba.
Sasa wote na watoto wake mnakuja kukaa kwangu hivyo hivyo, sasa ndio mmeamua.
Sio wote, ni watoto wangu.
Yaani Violet, her three children, yourself, mnakuja kukaa kwa boma yangu. Hivyo ndio mmekaa mkaamua. Vichwa zenu zimewaambia hivyo.
Kitu cha muhimu hapa ni familia. Familia ikuwe pamoja, family reconciliation. Unaona, hata mimi nimejaribu kidogo eh. Ikuwe pamoja.
I am telling you there's something wrong with you.
Sasa ndugu zako, dada
Wewe,
There is a nut that
zako na
wewe.
is not working in your head.
mama zako wakae pamoja. Wakati mama ya huyu anasafiri juu ni mtu wa safari na mambo mingi, mama mdogo yuko pale anawaangalia.
Unabaki na huyu. Anabaki. Oh.
Unaona, huyu naye ni wa
Anaangalia nani?
Mbona utaki
kuendaenda kuendaenda,
In my property.
Huyo anaendanga wapi?
sasa
si anasema yeye ni mfanyakazi. Wakati anaenda kazi zake zile mission za nje za nje, mamake mdogo yuko pale, angalie zile gari zake pale, hiyo boma yake, huyu anamwangalia.
Mimi nimwambia hizo miguu zenu zitaacha kutembea.
wewe?
Mimi na mimi niko na shughuli zangu.
Wewe unafanya shughuli gani?
Hebu explain.
My friend, I'm not here to disclose what I do.
Shughuli gani? Okay,
Kwani si mulikuwa
Mimi sio
hiyo shughuli
mnataka kujua,
mwanasiasa
hainisaidii. Hana
mulikuwa
na kwanza sielezi sadaka.
lolote.
mnataka kujua mambo za title deed. Si tushawa show.
Hamna lolote.
Si mama wako anajua nini ingine? Wewe ukiangalia bwana wangu anakaa kuwa hana kazi wewe.
Ni wakuwekwa.
Wewe uko na mabwana wangapi?
Hana kazi. Mimi niko si sasa niko na yetu, mimi sina mwingine.
Usianze kuharibia ule mwingine jina.
So mliachana na Judas.
Huu ni mke wangu.
Ai, mi nisha sasa Judas angenikubali na watoto wangu watatu. Angenikubali. Sasa nikatae.
So mama ya Pricky amekubali na watoto watatu.
Judas anashindwa na hivi.
Amekubali, tushaelewana kila kitu.
Huwa ni vijana wadogo.
Wanakuja kuishi kwangu wakiwa hivyo na watoto wake.
Kwako nini?
Mimi nakwambia mko sawa.
Kumbuka niko na title deed my friend, na nikiamua kuuza
Kuna kitu.
Wewe unasema una boma.
utaipata. Sasa tulia nikupange. Umesikia we mwanamke?
So si umesema title deed muongee na mama ya Pricky.
Si sasa inayo mdomo yake hataki kusikia. Ndo namwambia kama mimi ndo niko nayo, unasikia?
Usipinge maamuzi ya wazazi.
Nikiamua si tushaelewana.
Mama wako ameshaongea. Mheshimu mamako.
See, you bring my mom.
Eh?
Kindly.
Ulikuwa umesema unajua nilikuwa nashinda mbona hamjakuja na yeye.
Kindly. My mom, nishawaambia.
Mwambie basi arudi kwanza muongee.
Yes, nimesha insist.
Eh.
Sawa, nisha insist na nikamwambia hizo plans zake ame cancel.
Ndio na akikataa ni ukweli utapata punishment sasa. Hmm?
Ame cancel plans zake akuje.
Huyu amekuwa kwa mission sana nje. Unajua huko kuna milipuko ya bomu, kuna marisasi, so tunamuelewa, anaweza kuwa na shida ya itilafu ya kidogo. Lakini kama mtoto wetu tunamuaccept vile yako.
Huyu
Wacha usimuguze. Wachana
Wewe.
Tunamuaccept vile yako.
na yeye. Wacha.
mzee kwani kichwa yake ni mbaya?
Wacha, wacha.
We.
Kairetu. He,
Wacha.
Usiniite hivyo.
kaiwagoroka.
Tulia, kaa chini.
Surely. Na wasipofanya hivyo, pia daktari na punishment ya this time watajua wajui.
Unajua?
Daktari ya nini hapa shwali?
First of all, we are bringing my mom.
Sumuite ni nini una
Your mama has agreed for your well-being.
We are bringing my mom. My mom, we are bringing my mom. Na my mom Msafiree.
Sawa.
My mom asipo confirm hizi vitu hao wanasema, hakuna kuonea huruma.
Piga risasi.
Sawa, udem
Sasa atapata punishment.
Wewe, mimi sio dem.
apate punishment.
Mimi sio dem wewe.
Wewe ni
Ona huyu, ona huyu
Sana.
Ricky wacha.
mwanamke. Kuwa na heshima kwa mzazi wako.
Kaa chini, wacha tulete mama yako. Wacha tulete mama yako.
Hata kabla kuleta
Tunaheshimu wazazi.
Eh?
mama yake.
Eh?
Ndakupiga risasi ya
Mam, mam,
Eh?
matako wewe.
Eh.
umesemaje utanisaidiaje mam?
Tushazoea, tushazoea.
Saidia hiyo wewe, hakuna kusaidiwa mzee.
Mam, utanisaidiaje sasa?
Huyo kijana yako mtafutie watu huko Bondo.
Mzee usijali.
Utanisaidia mam?
Usijali, achana na ule, ignore whatever it is that he is saying. He's a nonsensical.
Utawaita wakuje?
Wewe huwezi oleka kwa hiyo boma. I've given a command as
Excuse me.
Utatupanga.
your father. And that's why I'm coming back in your life to
Utatupanga.
Yaani
make sure that you are straight and a good person.
we mtu, kwani umekuwa wapi wewe? Mali umekuwa kwa nani?
Utakubali huyo aoleke huko? Wasikubali, mamako amekataa.
He, kwa nani?
Unakataaje? Sababu ni sababu ya Judas.
Kama wanafukuza Judas my foot.
Yeye shimo yenye Judas amekuwa akiingia ndio baba Pricky amekuwa akiingia.
Hebu sikia Judas. Sasa shida
Mheshimu mamako.
Atakubali aje na ana shimo?
hii mwili ni yako, ni yako, si ni yangu, inakuhusia nini? Tulia upangwe my friend.
Inanihusu. Unaweza niletea ugonjwa.
Shida yako wewe uko si msituni, si pengine unalalalala na wengi.
Ugonjwa. Unaoza wewe.
Usinibo wewe, kuwa na heshima.
Unaoza. Hiyo shimo ni chafu.
Umeiona?
Si lazima nione, naisikia nikiwa hapa.
Usinibo wewe. Hiyo ni yako.
Nanuka uvundo, uchafu.
Wewe mwenyewe ndo mchafu.
Enda na huko.
Huyu arudi msituni.
Unanuka tu miti hadi.
Haina shida.
Tulia basi.
Miti ni fresh air. Miti ni fresh air. Wewe unanuka vitu zimeoza. Shame
Tulia basi.
Hata na ndo baba yako hey, bona na ndo baba yako ameipenda, sawa?
on you. Kwenda huko. Na si ni sawa basi.
Ameipenda. Sasa tulia nikupange.
Hainihusu, lakini hamwezi kula vitu zangu.
Ona huyu msichana.
Mtoto ni mtoto,
Hamwezi.
Utatulia, mimi nitakufunza.
muelewe, muelewe kama mtoto.
Kwa nyumba yangu utatulia na ufuate sheria zangu. Ona huyu msichana. We.
Mimi nataka nilete mama ya Pricky basi. Kama mlielewana, Na mama Pricky ako na title deed,
Tulielewana.
Hakuna haja.
hatutaleta daktari.
Hakuna haja, mama Pricky ana title deed. Haiwezi kuwa na mama yake, imewekwa mahali mzuri na ameelezwa na
My mom is coming. See, Msafiri. My mom.
Si mmesema mama ya Pricky anajua mahali imewekwa.
amekubali.
Anajua pali iko, hata tukimtuma anaenda, si
Anajua mahali iko.
Sawa.
tulielewana?
Si ni mali zao
Sawa basi.
Wacha my mama kuja.
sasa.
Si nimekwambia travel plans na nimemwambia cancel. Ndo akuje juu ya hii shughuli.
Acha akuje basi.
Let her come here immediately.
Akikataa punishment.
Akikataa tena this time.
Na usimpigie mama yako kelele.
Aka kadema aka.
Tulia tu.
Aka kadem nini?
Kaenda na huko mamako
Mimi ni mama yako wewe.
Tulia basi.
nini, shame on you. Unaweza kuwa
Ona huyu.
Tungeomba kwanza huyu arejee kazini.
mama ya nani?
Hata enda kama hajapata vitu zake.
Vitu zake ziko na familia sasa.
Ndapanga nani wewe?
Tulia basi.
Kwenda na huko familia gani?
Mikononi mzuri ya familia.
What family?
Sawa.
A kept man.
Kuwa na heshima hata kwa mzee wewe.
Kwenda huko.
Mzae, nataka nilete Judas na mama yake waseme pia mbona wamekufukuza kwa nyumba, sawa?
Sababu umeinsist na mimi sijaelewa mbona amefukuzwa.
Nitafurahia.
Sababu hiyo shamba. See, I'm the one who added part of it. Na the house, the renovations and everything I did. So why would they chase him away? It makes no sense. So please, even them.
Wakuje.
Si ndio?
Wakuje.
Sawa.